Kwa imani. Ambia Yesu shida zako, ambia Yesu, nambie nani mambo yangu, naita Yesu anaweza. Ambia Yesu mambo yako, ambia yeye anaweza. Yesu Baba, ambia Yesu shida zako, ambia Yesu, ambia yeye anaweza. Yesu anaweza, ambia kweli anaweza, leo hii anaweza. Yahweh, ah. Mariamu akamwambia, ungelikuwa Yesu, ungelikuwa huko hapa, Lazaro angekufa. Lakini Yesu akamwambia kwamba amini kama mimi ndiye huyo ufufuo, lakini anasema ya kwamba nimesadiki ya kwamba atafufuka. Naambia mtu mmoja jioni ya leo, usisadiki ya kwamba atafufuka, lakini sadiki ya kwamba nimefufuka jioni ya leo. Ambia Yesu anaweza, ambia Baba anaweza, mwambie Yesu anaweza, ambia Yesu anaweza. Yesu wangu, Baba yangu, oh, ambia Yesu, nambie nani mambo yangu, nambia Yesu anaweza, niite nani mimi leo, nakuita wewe unaweza. Hey, hey, Yahweh, ambia Yesu shida za, ambia Yesu. Nikwambia kwamba magumu yako kwa Yesu yanawezekana, shida yako kwa Yesu yanawezekana, mateso yako kwa Yesu yanawezekana, upofu wako kwa Yesu utaona jioni ya leo.
Amen, amen, amen.
Yohana 11, shuka huko chini, huko chini, huko kama 30 combien hivi, 11, 11,
Jean chapitre 11,
ma 30 combien tena,
mstari wa ngapi?
33.
33. The Bible says that. Basi Yesu alipomuona analia
Basi Yesu alipomwona analia
na wale Wayahudi waliofuatana naye
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, na wao walikuwa wanalia,
nao wanalia, aliungua rohoni,
roho yake kaumia.
akafadhaika rohoni.
Yesu akafadhaika sana,
Haleluya! Akasema, mmemweka wapi?
akasema, umemweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Wakamwambia, njoo utazame.
Haleluya!
Ya.
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Amen.
Uliza jirani yako, wanakuweka wapi? Wanakuweka wapi? Wanakutia wapi? Yesu anauliza swali, unamweka wapi? Bali kusikia wapi? Kama ni kwa babu ni wapi? Kama ni bahari ni wapi? Wapi njoo walikutia? Jioni ya leo Bwana anauliza location yako, walikutia wapi? Wapi njoo walikutia? Ya. Walifanya makosa, walikutia wapi?
Jesus.
Yesu analia juu ya mateso ya mtu mmoja. Maandiko anasema Yesu akahuzunika moyoni mwake.
Amen.
Yesu anasema akatazama watu wakilia, anatazama Wayahudi wakilia, anatazama Martha akilia, anatazama ndugu yake wakilia. Yesu akasikia huzuni. Ni mara ya kwanza katika Biblia maandiko anasema Yesu akalia. Jésus pleura. Haleluya. Bali kuweka wapi? Bali kuweka wapi?
Kaburi gani walikufungia ndani? Shida gani njo walifunga kwa maisha yako? Mateso gani njo waliweka juu ya maisha yako? Nini njo walisema juu ya familia yako? Juu ya watoto wako walikuweka wapi? Wapi njo walikuweka? Lakini walifanya makosa, kwa sababu kunaye Yesu anauliza location ya mali walinitia. Jioni ya leo Yesu anatafuta location yako, walikutia wapi? Jioni ya leo anataka ajue wapi walikuweka.
Kabisa.
Ya. Kisichowezekana kwa wanadamu,
Inawezekana kwa Mungu.
sema jioni ya leo yanawezekana.
Inawezekana.
Sema jioni ya leo inawezekana.
Inawezekana.
Mfu kufufuka inawezekana. Mtu kutoka kaburini inawezekana. Mtu kutoka ndani ya laana inawezekana. Leo inawezekana. Leo inawezekana. Hakika inawezekana.
Amen.
Inawezekana kutoka ndani ya magonjwa. Karilete mimi ni uzima, na anayemwamini Yesu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yako. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wakiwa kwako, wanakaa ndani yako. Magonjwa haina nafasi, laana haina nafasi, blokaji haina nafasi. Leo Baba anahitaji location, location yako anataka itawale. Ya. Anataka itawale. Wanamwambia, sikia jibu, mnamweka wapi? Imepita siku nne, Lazaro alikuwa kaburini. Imepita siku nne, Yesu alimwita Lazaro akafufuka. Watu walishangaa kumuona Lazaro akifunguliwa sanda na kuanza kutembea. Hey, jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Hey, hakika yupo. Yesu yupo na anasimama juu ya maisha mtu moya. Jioni ya leo Yesu yupo, anakuja juu yako tu, sio juu yetu, hapana, juu yangu tu, juu yako tu. Yesu anauliza location hiyo tu. Huyu mtu amesha kunuka. Yesu anasema sikuuliza kunuka, sikuuliza harufu, nauliza mlimutia wapi? Na kama banakatala kuonesha mahali balikutia, by force, by power, maana tuko na GPRS ya mbinguni itakulocate mahali ulipo na kuachilia ishara ya ufungulivu. GPRS iko ya. Sikia, makosa walifanya, walibeba mubarikiwa, mubarikiwa wanamweka kaburini. Sikia, mubarikiwa na mulainiwa hawezi kuishi mahali moja. Lazaro alikuwa mubarikiwa kutoka kwa Ibrahimu, lakini udongo ililainiwa kutoka mwanzo. Sasa wakabeba mbarikiwa wakamuingiza ndani ya laana. So laana lazima imtapike. Kwa sababu gani? Ni mubarikiwa. Ya. Sikia, hata munifunge mumali ya giza, hata bakweke kuzimu, babebe picha yako, babebe jina yako, babebe watoto yako, wewe ni mubarikiwa. Mali hapo pana laana, hautekala hapo. Ya. Hautekala, hautekala. Jioni ya leo hautekala, hautakaa mahali hapo, kwa sababu wewe ni mubarikiwa. Ile tekri utabarikiwa mjini. Natembea na confidence, nimefunyanga, nimejua bulongo ulilainiwa, mimi ni mubarikiwa. Udongo ulilainiwa, mimi ni mubarikiwa. Alilainiwa. Yes, udongo imelainiwa, mimi nimebarikiwa. Udongo ilipomsogelea Lazaro, Yesu alifika, hakutaka seremoni. Jioni ya leo, il faut pas négocier avec le diable.
Leo hatukopaleti, leo ni by force. Je déclare comme un enfant de Dieu, kama mtoto wa Mungu, sikia sauti yangu. We prison, nasema hivi leo, leo, sio kesho, sio saa fulani, leo saa kama na hii, achilia mambo yangu na utapita. Kama wache by force utaachilia, kwa sababu mimi ni mbarikiwa.
Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus.
Ya barikiwe sana Mungu. Mungu akubariki. Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ndio watu walisema, wanasema nanuka, haiko problem. Parlez tout ce que vous voulez, parlez tout ce que vous connaissez. Mwongee yenye mnajua, mwongee yenye mnaweza, lakini mjua kwamba je suis, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Mupinge, mukatae, muitike, mukubali, je suis béni.
Au nom de Jésus.
Mimi ni mbarikiwa.
Amen.
Mubarikiwa ajaye kwa jina la Baba, amani na utukufu ni kwa Mungu mwenye. Sikia, wakafanya njama, wanasema hivi, Yesu akiingia Yerusalemu leo tunamshika, kwa sababu Yesu anaharibu mazingira. Serikali inafanya njama. Haleluya Yesu. Serikali inafanya njama. Akiingia leo hapa tutamshika. Beko mkikao, beko mkikao, beko mahakamani, banasikia mji wote inachomoka, banasikia watu wote wanatoka, wanasikia agano inakatika. Kuna watu watatengana juu yako, kuna watu wataingia mconfusion juu yako. Wanasema hapana, astahili kuuawa huyu, huyu astahili kugusiwa. Wengine wanasema tumuue, wengine wanasema hapana, huyu astahili kuuawa. Kundi kakuwa mbili. Jioni ya leo kuna mpasuko ndani ya kambi ya maadui. Jioni ya leo kuna mpasuko ndani ya kambi ya maadui. Kuna matengano ndani ya kambi ya maadui kwa ajili ya jina lako, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Kuna matengano ndani ya kambi ya maadui. Wengine watasema hapana. Ya. Ruben akasema mnataka kufanya nini? Kumuua Yusufu? Mnataka kumuua nini? Hapana, tusimuue. Sikia, batatoa mbinu peke yao, njia balificha, batakwambia njia njoo hii. Sikia, mmoja atafanya kosa, atafanya error, atafanya makosa, anakuja tu anakuona, anasema unajua nini? Unajua nini? Njia njoo hii. Ruben akasema hapana, tusimuue, tumutie hapa, tumutie hapa. Nikwambie tena, mtu mwingine, Paulo, mapepo yakafunga, watu wakafunga 40, wanasema Paulo auawe. Le problème ni 1 contre 1000. Njo game ya Yesu. Moja contre ni nini mkiswahili? Waswahili. Moja kinyume.
In English, what is it? What's the word is spoken?
Contre in English. Against, yes. Against.
Against, mgeni.
Yeah.
Against ni mgeni.
Kiswahili tuache hivyo. Kiswahili hakuna. Moja kontra 40. Yaani ni game ambaye tunaingia kwa stade, tunaingia mahali ya mchezo. Mchezaji mmoja anapigana na wachezaji 40. Mko naelewa? Yaani player moja anaingia kwa game na wa player 40. Sasa game inaanza kufanyika, game inaanza kuchezeka, wanachenga, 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 lakini mwisho wake, kwa sababu mimi ni mshindi ndani ya mwenye alishinda baba yao. So ukinigusa mimi, maandiko anasema kwamba ukinigusa ni kama unagusa boni la jicho yangu. It mean mimi niko ndani na relax, nimekunywa kajuisi, unapiga mshale inarudilia tate yako. Jioni ya leo, kila mtego yote, kila mtego yote, yote iliyoandalia, Juu ya maisha yako inaenda kurudisha revenge. Jioni ya leo inaenda kurudi. Sikia, jioni ya leo inaenda kurudi.
Balifanya makosa. Ambia jirani yako balifanya makosa. Ya.
Sans erreur.
Balifanya makosa.
Sans erreur.
Balikosea grave. Balikosea sana. Ya. Mubarikiwa. Mubarikiwa. Maandiko yanamshuhudia. Kumbukumbu la Torati 28. Maandiko yanamshuhudia utabarikiwa mjini. Sikia, munyoko nenda kufanya mkia, ye tayari maandiko yasha kumwambia tu ne seras pas la queue. Hautakuwa mkia, wewe utakuwa nani? Utakuwa kichwa. It means ukinigusa kichwa ni nani? Katika Ufunuo, sikia, katika Ufunuo maandiko yanasema ya kwamba Yesu ni kichwa. Sasa Yesu ni kichwa. Sasa Kristo alinifanya mimi kuwa kichwa. Sasa ukinigusa mimi unamgusa Yesu. Ukinigusa unamgusa Yesu. Unagusa watoto wangu unagusa Yesu.
Mimi niko innocent. Pigana na Yesu. Pigana. Pigana na Yesu.
Ya. Maombi haya tunamaliza, kila adui zako anapigana na Yesu, anakutana na Yesu.
Ya. Adui zako anaenda kupigana na Yesu. Kwa sababu gani?
Batakuingiza mu database, wewe hautatokea. Bataona tu damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwangika iko na tiririka, iko na fafa tu hivi, iko na fa hivi. Banasema mbona ni picha ya Blaze? Banaangalia picha ya Blaze hakuna. Banarudisha tena, banasema maybe tulikosea. Banajaribu mara ya pili, banaangalia tena, banaona kamwimbo kanapita, damu ya Yesu iliyomwangika yaweza mambo yote. Batatupa kompyuta, bataingia mwasara, banasema tulipiga wrong number kwa sababu kuna mwenye aliuliza location yangu, mlimtia wapi? Yesu akisha kufika pa location, hakuna pepo itapatawala, hakuna shida itapatawala, maana yeye amefika, alishafika,
Mfalme wa wafalme, lisilowezekana. Wao walilia, wao waliteseka, wao walisema tunampoteza,
lakini alifika location. Hata kama ananuka, hata kama uko nanuka jioni ya leo, hata kama uko nanuka, Baba anakutafuta hivyo hivyo. Hata kama uko na shida, Baba anakuja hivyo hivyo.
Eko wapi?
Mlimutia wapi? Yesu, twende tukuoneshe. Yesu anakuja kwako jioni ya leo. Utakufaje na huna baraka ya Mungu? Nyumba yako haijamalizwa kujenga mbinguni. Bora ukufe na usha enjoy. Kama Michael Jackson alienjoy, anatembea mumandeke, anapanda anashuka, kiswiji mwale fils, mtoto wa mfalme, mtoto ya mfalme, mtoto ya mfalme. Sikia, mimi ni mtoto ya mfalme. Chochote tagusa lazima kifanikiwe, na kama kifanikiwe nikitangazia by force na kuambia au nom puissant de Jésus. Maana maandiko yanasema kwamba
kila goti, kila goti, kila goti litakunjwa kwa jina la Yesu. Hata mali ninafika, hata pana
ugumu, hata pana shida, nikitangaza kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi, na kutangazia hii mwaka hautaisha.
Hii mwaka hautaisha, na kutangazia puisque mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu.
Nilitoka ubavuni mwa Yesu. Mimi sikia, shetani alifanya. Acha nikupatie ufunuo kidogo. Shetani alitengenezwa. Shetani alitengenezwa kiroho, sijasema kimwili. Shetani alitengeneza kiroho, akatengenezwa hivi. Lakini mimi nilizaliwa kutoka ubavuni mwa Yesu. Wakati alikuwa Goligota, bakamchoma mkuki. Maandiko yanasema damu na maji zikatoka. Damu na maji zilipotoka zikamwangika chini, kanisa likazaliwa. Itimini mimi sikutengenezewa tena kwa udongo, kwa maana udongo ililainiwa. Asilibidi Yesu akuje anitoe ubavuni mwake. Sasa nilipotoka ubavuni mwake na kuwa na tofauti na shetani. Shetani alitengenezwa, mimi nilitoka ubavuni mwa Yesu. Yaani mimi ni sehemu ya Yesu. Ndio maana alisema wewe na mimi tutakuwa kitu hiki kimoja.
Quand tu parles, wakati unaongea, haiko wewe unaongea, wewe unapotea, Yesu anaonekana. Lakini shetani akaongea, mbingu ikisema no. Usilie. Ambia jirani yako inatosha kulia.
Inatosha kulia.
Inatosha kulia. Ni muda wa kusimama. Ni muda wa kusimama na kutangaza. Unasema no. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Unasikia kaka neno? Keko, yani mimi ni mbarikiwa. Maandiko yanasema mwiyo kumbukumbu, tuko tu pale, atwende mbali. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Nilisema mwanzo hivi, kwako hakutatoka babandi bakusumbua watu, hakutatoka machokora bakuibia watu masimu, kwako hakutatoka watu ambayo wakalombalomba, hapana. Sasa wewe uzao ya tumbo yako imebarikiwa. Maandiko yanasema hii nchi itakupatia wewe na watoto wako, de generation en generation. Yaani utawala ni wetu, baraka ni yetu, Mungu ni wetu, ni wetu, Papa ni wetu. Nous avons un père responsable.
Hallelujah.
Tuko na baba mwenye anajali, tuko na baba mwenye anatushughulikia, tuko na baba mwenye anajua shida yetu. Ndio maana leo Yesu eko nalia jioni ya leo juu ya maisha yako. Hata vyombo ikatika mafuta inaisha. Bashindwe kabisa. Haleluya. Hata bakatae bapinge, sisi ni wabarikiwa wa Bwana. So wakati mimi niko mbarikiwa, niko naenda kumalizia, inabidi tuombe. Niko naenda kumalizia. Wakati wewe ni mbarikiwa, mambo yote hata ikiwa magumu aje, wakati unasimama mbele yake, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, lazima hiyo magumu itetemeke mbele yako, na magumu yaanze kujiuliza, hii ni mambo gani ambayo iko nafanyika? Maandiko yanasema kwamba Yesu alifika kaburini. Unifuate mzuri. Yesu alipofika kaburini akuomba. Yesu aliomba? Yesu akuomba. Kuna magumu ingine nikwambia hapana kuingia mafungo.
Amen.
Halo, tuko pamoja? Kuna magumu ingine inapofika hapana kuingia mafungo. Magumu ingine ni ya kusimama tu kitando nasema je refuse ça. Hii mimi nakataa. Hii nakataa. Na unakaa una relax.
Yes.
Kesho unasubiria result. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuongea ni kwangu. Kuongea ni kwangu. Lakini kutenda ni kazi yake. Yaani niambia mimi kazi yangu aliniambia ni muamini. Mimi shakumwamini full stop. Natangaza yeye atende.
Ya. Mimi natangaza yeye abakie kutenda. Maana ni kazi yake. Ni kazi yake.
Amen. Amen. Asante. Ni kazi yake ya kutenda. Kuna mambo mengine usikuwa unahangaika. Kuna mambo mengine usikuwa unasumbuka sana. Estoma inaweza kuuma bure na unakufa bure. Mambo mengine kala una relax. Shida kubwa inatokea, weka mkulu kumeza. Unasema je suis aimé. Miko mbarikiwa wa Mungu mimi. Aka ka problem si kitu. We problem na kutangazia kesho hautaonekana hapa. Mimi nenda.
Yeah. Imani. Maandiko yanasema Yesu akaomba. Alifika anaangalia kaburi.
Anasema aka njoka anaweza kufunga mubarikiwa aka. Hakomba. Maandiko anasema akainua macho. Haleluya. Akainua macho. Akasema, Mungu nimekushukuru. Ya. Bwana asifiwe sana. Dakika moja umwambie Mungu nakushukuru juu ya hii shida. Dakika moja umwambie tu Mungu nakushukuru. Nakushukuru juu ya hii problem.
Nakushukuru Bwana juu ya hii tatizo, nakushukuru juu ya hii shida, nakushukuru. Mwambie tu Baba nakushukuru.
Haleluya. Ne pleure point. Ne pleure point.
Usilie. This is your time. Hii ni wakati wako, hapana kulia. Ni wakati wa kuinua tu macho na kuitazama msalaba. Ni wakati wa kuinua tu macho na kuona ukubwa wa Mungu. Ni wakati wa kuinua tu macho na kuona mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa kuinua tu macho na kutazama makubwa ambayo Mungu atenda kuyatenda katika maisha yako. Kwa maana wao utaingia ndani ya vita, lakini kuna mtu atapambana, kuna watu watapambana juu yako. Utakuwa usha kurelax, wanasema bakui, wengine watasema hapana, mkitaka kumuua mnyanzie mimi, mkitaka kumuua mnyanzie mimi. Amen.
Amen.
Akamwita Lazaro,
Oh.
akamwita Lazaro Saul. Alimwambia Lazaro, toka. Leo ninakuita kwa jina lako. Mungu kama ishivyo, kwa jina la Yesu Kristo, toka mahali ulipo. Leo natangaza neema ya Mungu ikutoe mahali ulipo. Natangaza neema ya Mungu ikutoe mahali ulipo. Naona ukiteseka sana, unalia sana, machozi natoka sana, ulijiuliza maswali, lakini leo nakwambia toka mahali ulipo. Mahali ya kulia sio sehemu yako. Inye unaona haiwezekani. Tunamalizia maombi. Bwana asifiwe. Inye haiwezekani kwako ni gani? Leo usiombie mambo madogo. Usiombie mambo madogo. My sister. Hiyo mambo ya kupata 10,000 ni nini? 10,000 si leo leo itaingia kusimu ukitafuta. Usiombie mambo madogo. Ombea mambo makubwa. Yesu aliuliza mahali pana mambo makubwa. Anapenda mambo makubwa. Kuna mambo mengine anachelewa kwa sababu unaomba tuma vitu tudogo tudogo sana. Omba mambo makubwa. Yesu ni mkubwa. Kisha mwambie Yesu, nilikusikia mbibilia, nilikusikia muhistoria, nilikusikia kwa Isaka, nilikusikia kwa Yakobo. Sasa mimi leo sitaki nikusikie. Leo usitamani kusikia sauti ya Bwana. No. Usitamani kusikia sauti ya Bwana, lakini tamani kuona matendo ya Bwana. Leo tamani uone. 2025 tamani uone. For 16 days inabaki, tamani uone. Unanuka. Unanuka uko kaburini. Lakini pamoja na kunuka uko kaburini, kuna sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana imesikika. Lazaro, où es-tu mon frère? Lazaro, uko wapi? Lazaro, toka mahali ulipo. Ya. Watu walikuwa kando. Niko nashuhudia watu gisi watakuwa wanakuita mchawi. Watu watakuita mchawi. Blaze. Watu watakuita mchawi. Utakapopanda mandege, unaenda Geneve, unarudi, watasema unabana dawa. Lakini wote atakuja kuambia unabana dawa, umwambie haina shida. Kuja nikuoneshe dawa yetu. Kuja nikuoneshe chama yetu. Kesho na wote travel. Chama yetu. Chama yetu unajua? JCK. Ah! Jesus. Jésus Christ de Nazareth. Huyo ndio chama yetu. Sisi hatuna dawa ingine, hatuna chama ingine, hatuna chama ingine. Lakini tuko na chama moja ambaye ina control machama yote ulimwenguni. Tuko na chama moja ambaye aliwa confuse mchana kutwa. Tuko na chama moja ambaye inakuwa inabadilisha majira. Mchana inaifanya kwa usiku na usiku inaifanya kwa mchana. Ndio maana wenye walikuwa na kucheka, Mungu atabageuza, anabageuza hivi, anabageuza, banatoka mkucheka banaingia mkupigia makofi. Na wale wale ndio watakusindikiza katika glory yako. Maana imeandikwa, watakumiminia divai kwenye kikombe yako, watakupigia magoti, watasema mheshimiwa. Ni wale wale. Tunataka tuombe. Namaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Dakika moja, funga macho yako. Dakika moja. Leo nataka uombe. Leo ujaribu kuomba. Kuna maroho ambayo zinakushikilia wewe huwezi kuziona. Asa leo useme natoka mkila aina ya vifungo. Bien-aimé, ndugu yangu, sijui kama unasikia gisi mimi nasikia. Kwa kwanza nasusia maisha yako. Useme natoka mwi hali. Yeye sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana nakuomba. Watumishi, akonesha hitaji yake hiyo, anaandika, muyombee, umwombee, kisha uweke hiyo karatasi mkikapo, tutaibeba baadaye. Umwombee, na kama Mungu anakuelekeza umwelekeze, muombee, uiweke mkikapo, tuikusanye mahali moja. Anakupa karatasi yake, hiyo hitaji yake unaiona, unamwombea, unamsimu, sio unaibeba hiyo karatasi unaweka mahali, utaibeba yote, mwisho utaichoma mwisho, uibebe muiweke mahali moja. Hapana kwa distrait. Watesi wako yeye sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana. Nimeteseka ya kutosha. Leo lazima niguse pindo ya vazi ya Yesu. Leo nimeona mtu alikuwa na ukimwi katika hatua ya maono. Mungu ananiambia kama namuponya. Ndugu yangu, ni mambo ya ajabu ambayo Mungu anafanya. Watumishi, msitoke kwa madhabahu.
Omba, omba, omba. Ya. Kwa jina la Yesu, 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 Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu. Baba, Baba, uwezo wa Bwana, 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 uwezo wa jina. Baba, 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 Yahweh, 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 Yahweh. Ya. Ingia maombi, ingia maombi, ingia maombi, ingia maombi. Ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana. Kwa jina la Yesu. Baba, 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 Baba. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya.
Uwezo Bwana, uwezo Bwana, uwezo Bwana, uwezo Bwana, uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa jina la Yesu. Bwana matendo makubwa, uwezo wa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.